Tuingie mazungumzo. Mazungumzo ni maelezo ya mdomo kwa lugha ya kawaida. Sinatokana tu na kuzungumza, si ndio? Unaeleza kitu kwa mdomo kwa lugha ya kawaida. Kwa mfano unaweza kupata kuna mazungumzo katika jando, mazungumzo kwenye harusi, maabadini, kotini. Kwa hivyo kuna vipera sita vya mazungumzo, viorodheshe. Kuna malumbano ya utani, hicho ni kipera cha mazungumzo. Kuna ulumbi, kuna hotuba, mawaidha, soga na maapizo. Tuanze na malumbano ya utani. Malumbano ya utani ni majibizano kwa nia ya kutaniana. Yaani ni majibizano kati ya watu wawili au makundi mawili ya watu kwa nia ya kutaniana. Kwa hivyo kuna utani wa mababu au mabibi na mababu na wajukuu, marafiki, marika. Ukiambiwa sifa za malumbano unasema lazima kuwe na watu wawili au makundi mawili, si ndio? Lazima watu hao wawe na uhusiano mzuri. Huwezi taniana na mtu kama hamna uhusiano mzuri. Pia kuna masharti ya kutaniana. Huwezi ukataniana na wifi yako, si ndio? Pia lazima kuna mbinu ya chuku inatumiwa katika malumbano ya utani, kwa sababu watu wanasisitiza sifa fulani na kuna ushindani. Hata wakati mwingine watu hutania wale watu ambao hawapo pale. Umuhimu wa malumbano ni uimarisha urafiki, kwa sababu kama mnataniana mna uhusiano mwema na unatambulisha jamii kama kawaida, ukashifu tabia hasi, upunguza urasmi miongoni mwa wanajamii. Pili, kuna ulumbi. Ulumbi huu unasema ni nini? Upekee wa kuzungumza, si ndio? Ni uhodari wa kuzungumza, uhodari wa kutumia lugha kwa ufundi wa kipekee. Huo ndio ulumbi. Kwa hivyo tukisema ni ule uhodari wa kutumia lugha kwa ufundi wa kipekee, ni lazima ile lugha iwe yenye mvuto yani. Sifa za ulumbi, kwanza lazima uzungumze kwa njia inayovutia. Hutumia pia tamathali za lugha kama sitiari, maswali ya balagha, hukuza ukakamavu, hutumia chuku sana na kuna urudiaji mwingi. Hizo ndizo sifa za ulumbi. Kisha kuna hotuba kama kipera cha tatu cha mazungumzo. Na ukiulizwa hotuba ni nini, unatolewa kila wakati hotuba. Hotuba ni maelezo mbele ya hadhira. Maelezo haya mbele ya hadhira yanatolewa kwa hafla ya kisiasa, inaweza kutolewa kanisani, kotini, kwenye mazishi, katika harusi. Kwanza, sifa za hotuba hutolewa na watu maalum. Kwa hivyo anayeteuliwa kutoa hotuba lazima awe na nini? Umilisi mkubwa wa lugha. Lazima ifahamu lugha kwa kina. Na unajua vizuri hata wakati unaandika insha ya hotuba, hotuba hutolewa kwa nafsi ya kwanza. Lazima utumie viziada lugha, yani utumie nini? Ishara, tuseme za uso, za mikono, hivyo ndio viziada lugha. Na wakati wote inahusu mada fulani. Huwezi kutoa hotuba Lazima uwe na mada fulani ambayo unajikita kwayo. Mawaidha ndiyo kipera cha nne. Kila wakati unapewa mawaidha, hata mimi ukupa hapa darasani. Mawaidha ni mazungumzo ya kumpa mtu ushauri. Hayo ndio mawaidha. Kwa hivyo unaweza kumpa mtu ushauri kuhusu mambo fulani au kama ana changamoto ya maisha. Ukiulizwa sifa za mawaidha, kwanza hutolewa kwa muktadha rasmi kama darasani, kanisani. Wakati mwingi sifa nyingine ya mawaidha wakati mwingi hutolewa na wazee au watu walio na vyeo vya juu. Na sifa nyingine ya mawaidha lazima utumie lugha inayoathiri hisia, inayomgusa mtu, na uingilia vipera vingine vya fasihi simulizi. Kama wakati unatoa mawaidha unaweza kutaja methali, si ndio? Kwa hivyo uingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi, na maudhui yake ni mapana sana. Unaweza kutoa mawaidha kuhusu ujasiri, elimu, uongozi, unyumba. Kisha kuna soga. Soga ni nini? Mazungumzo ya kupitisha nini? Wakati, na vile mnapenda kuyatoa. Mazungumzo ya kupitisha wakati ndio soga. Na wakati mwingi kumbuka, soga hupigwa nini? Chuku. Unapiga chuku sana soga, unadanganya yani. Kule kutia chumvi kupita kiasi. Na kumbuka soga vile vile huwa ni fupi fupi, si ndio? Maapizo ndio ya mwisho, maapizo. Maombi ya kumtaka Mungu kumwadhibu mwovu. Kila wakati huwa mnafanya hivyo kwenye gwaride, mnatoa maapizo kila wakati. Yule mtu ameiba, huwa naangalia tu. Na mnasema nyinyi si watu wa utamaduni, nyinyi ni Wakristo na mnatoa maapizo. Maombi ya kumtaka Mungu kumwadhibu mwovu ndio maapizo. Sifa zake, kwanza, hutolewa kwa watu walioenda kinyume na matarajio ya jamii. Natolewa kwa watu ambao kama tunatarajia watu wasiibe, kisha wale ambao wanaenda kinyume na matarajio ya jamii pale ya hapa shule. Hutolewa kabla ya ulaji viapo. Na ni ukweli huwa inafuatana hivyo hata kwenye gwaride. Hutolewa moja kwa moja kwa aliyeathirika, moja kwa moja. Hutolewa kama laana kila wakati. Na wakati wote maapizo huaminiwa kuleta maangamizi katika jamii. Kwa mfano huleta maangamizi kwa sababu watu wana hata wacha nizungumzie vile wizi unaweza kuleta madhara. Mwisho wa mazungumzo.